Inua mikono yako mbele za Bwana, sema maneno haya: Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, niko mbele zako jioni ya leo. Mlango uliofunguliwa na adui
Mlango uliofunguliwa na adui katika maisha yangu siku hii ya leo,
katika maisha yangu siku hii ya leo, ninaufunga kwa jina la Yesu, ninaufunga kwa jina la Yesu.
ninaufunga kwa jina la Yesu, ninaufunga kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, huo mlango adui aliyouandaa kunipitisha kwenye mateso, leo kwa jina la Yesu ninaukataa huo mlango kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, huo mlango adui aliyouandaa kunipitisha kwenye mateso, leo kwa jina la Yesu ninaukataa huo mlango kwa damu ya Yesu.
Na kuanzia sasa mlango wa fahamu zangu ukafunguliwe kwa jina la Yesu, ukafunguliwe kwa jina la Yesu, ukafunguliwe kwa jina la Yesu, ukafunguliwe kwa jina la Yesu.
Na kuanzia sasa mlango wa fahamu zangu ukafunguliwe kwa jina la Yesu, ukafunguliwe kwa jina la Yesu, ukafunguliwe kwa jina la Yesu, ukafunguliwe kwa jina la Yesu.
Zile roho zilizopitishwa kwenye mlango huo, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu ninafunga huo mlango kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Zile roho zilizopitishwa kwenye mlango huo, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu ninafunga huo mlango kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema na Mungu kwa ajili ya fahamu zako. Sema na Mungu kwa ajili ya fahamu zako. Wakati mwingine fahamu zako adui amefunga. Sema na Mungu kwa ajili ya fahamu zako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninawaleta wanao mbele ya madhabahu yako jioni ya leo. Iachie kuanzia sasa. Adui, achia milango ya fahamu ya mtu huyo, milango ya fahamu ya mtu huyo, milango ya fahamu ya mtu huyo iliyokamatwa na nguvu za giza. Ninawasha moto wa Roho Mtakatifu, ninawasha moto wa Roho Mtakatifu. Choma hiyo roho, choma hiyo roho, huo mlango uliokamata fahamu zake, huo mlango uliokamata fahamu zake, ninaamuru katika jina la Yesu. Adui, achia, achia mlango wa fahamu yake, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu hiyo roho iliyokamata kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kuanzia sasa, yule ambaye milango ya fahamu imetupiwa nguvu za giza, kuanzia sasa, toeka, toeka hiyo milango, tunaiwasha moto, moto, moto. Choma hiyo roho, choma hiyo roho, choma hiyo roho, choma hiyo roho, choma hiyo roho. Shetani, na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina la Yesu, achia milango ya mtu huyo, achia milango ya fahamu ya mtu huyo. Huo mlango wa mateso, huo mlango wa mateso, ninawasha moto wa Roho Mtakatifu. Kuna watu wameishi maisha ya uchungu muda mrefu, na umetafuta kila mbinu utoke kwenye huo uchungu wa moyo, lakini imeshindikana. Sogea hapa mbele. Umekuwa na uchungu wa muda mrefu na umetafuta kila njia, na imekuwa sio juzi wala jana, ni miaka. Chukua hatua, sogea hapa mbele. Na mpaka leo inawezekana mlango wa hayo maumivu na uchungu unaufahamu, unaukumbuka. Namna ya kufunga imeshindikana, namna ya kuondoa huo uchungu imeshindikana, mpaka imekuja kuzaliwa nguvu nyingine tofauti. Roho wa Mungu anataka kushughulika na huo mlango. Umekuwa na machungu yamejeruhi moyo wako, nafsi yako. Chukua hatua, sogea hapo mbele. Bwana Yesu anakwenda kufunga huo mlango, na kuanzia leo utawekwa huru kweli kweli.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Huo mlango Mungu leo anaufunga, na kuanzia leo hutaona tena hayo machungu nayo yaona. Yesu anashughulika na huo mlango. Unatakiwa ubaki na mlango mmoja tu wa Bwana Yesu, wa Bwana Yesu, wa Bwana Yesu. Mlango huo uanze kushughulikiwa kuanzia sasa, uanze kushughulikiwa kuanzia sasa, uanze kushughulikiwa kuanzia sasa. Hata kama ulipitisha mapepo, hata kama ulipitisha mapepo, yanatakiwa yatoke. Huo mlango ufungwe, huo mlango ufungwe, huo mlango ufungwe kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ninaamuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Adui, achia moyo wa mtu huyo, achia moyo wa mtu huyo, achia moyo wa mtu huyo. Haya, hilo shina la uchungu lililojengeka moyoni lianze kung'olewa, ling'olewe, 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 ling'olewe. Hizo nguvu za giza zilizopitia uchungu, haya, toka, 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 na miaka yako yote, na miaka yako yote. Huo mlango aliokamata adui, huo mlango aliokamata adui, haya, achia, achia huo mlango, achia huo mlango, achia huo mlango. Huo uchungu ulioko moyoni uanze kutoka, uanze kutoka, uanze kutoka, uanze kutoka, uanze kutoka. Hayo majeraha yaliyopitia kwenye moyo wako, hayo majeraha, hayo majeraha, damu ya Yesu shona, damu ya Yesu ishone, damu ya Yesu ishone huo uchungu. Haya, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. Kama kuna pepo limepitia huo uchungu, pepo uliopitia uchungu, pepo uliopitia uchungu, pepo uliopitia uchungu, haya, toka, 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 toka. Achia moyo wake, achia moyo wake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Huo uchungu uachie maisha yako, uachie maisha yako. Kama ni wanadamu walifungua mlango, huo mlango ufungwe leo, huo mlango ufungwe leo, huo mlango ufungwe leo, huo mlango ufungwe leo. Haya maumivu yaliyoko kwenye moyo yatoke, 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 yatoke. Maumivu yaliyoko kwenye moyo yatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uchungu na machungu yaliyokaa kwenye moyo leo yafikie mwisho, yafikie mwisho, yafikie mwisho, yafikie mwisho. Hayo machungu na milango yake yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu leo iwe mwisho katika jina la Yesu aliye hai. Inua mkono wa kulia juu, kushoto weka kwenye moyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, uchungu wote na mlango uliofunguliwa kuniweka kwenye maisha haya ya uchungu, kwa neema yako leo ni mwisho, leo ni mwisho, na huo mlango usifunguliwe tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, chungu mlango uliofunguliwa niweka kwenye maisha ya uchungu, kwa neema yako leo ni mwisho, leo ni mwisho, na huo mlango usifunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Huo mlango usifunguliwe tena, leo ni mwisho.
Huo mlango usifunguliwe leo ni mwisho.
E nafsi yangu, kuanzia sasa ishi kwa amani sawasawa na neno la Bwana katika jina la Yesu, amen.
Nafsi yangu kuanzia sasa ishi kwa amani sawa sana neno la Bwana katika jina la Yesu, amen.
Tumpe Bwana makofi ya utukufu. Ongeza makofi ya utukufu kwa Bwana Yesu. Amen. Basi kabla hatujaombea hitaji moja la mwisho kwa leo, shika sadaka yako.
Utakatifu wako na kuabudu Bwana na uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Bwana. Na uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Bwana. Yesu, Yesu,
Simame hapo ulipo, simama hapo ulipo, tupate muda wa dakika mbili hizi kutamka neno kwa ajili ya mkutano huu, lakini pia waambie na jirani yako, huu mkutano hauna dini wala dhehebu. Najua wako wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Mungu atawaponya. Tuna Jumatatu mpaka Jumapili watu watafunguliwa. Hebu leo usiombee hitaji lako, ombea mkutano, muombe Mungu akupe nafasi, akupe neema, uje kwenye mkutano kwa siku hizi zote. Tamka neno mbele za Bwana, tushirikiane pamoja kwenye maombi. Bwana Yesu, tunasogea mbele zako jioni ya leo kwa ajili ya mkutano huu ambao kwa neema yako umekusudia ufanyike kwa kipindi hiki. Tunakusihi Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mitego iliyoandaliwa na shetani, kila nguvu za giza, kila roho za kichawi, kila mashambulizi yote yaliyoandaliwa na adui kwa ajili ya mkutano huu, anga hili kuanzia leo tunakataa kila nguvu za giza zilizopangwa katika anga, zilizopangwa katika ardhi, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa tunaharibu kila roho za maangamizi, tunaharibu roho za ushirikina, tunaharibu roho za aina mbalimbali.
Tunaalika nguvu ya Mungu aliye hai ikatamalaki mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakamata mkuu wa anga hili, tunakamata mkuu wa anga hili, falme za kuzimu, mapepo yanayotanda katika anga hili, nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za kishirikina, tunaziharibu katika viwanja hizi, katika mipaka yake, katika anga lake, katika ardhi yake.
Ninakwamba kila mapando ya kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunaamuru kuanzia sasa kila mapando ya kuzimu, kila nguvu za giza zitendao kazi katika kuasi, tunazipinga kwa jina la Yesu, tunaziharibu kwa damu ya Yesu ya msalaba, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaharibu roho zote zinazozuia watu wasiokoke, watu wasije kwenye mkutano, watu wasifunguliwe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mungu ukadhibitike, Mungu ukaonekane, kwa jina la Yesu ukadhihirishe kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako za
Tazama watoto wako Mungu wamesimama, wametoa hata sadaka kwa ajili ya viwanja hivi. Ninakuomba Mungu, tunaomba e Bwana, katika siku ya kwanza mpaka siku ya 8 tukaomba e Mungu kadhibitike, ukadhihirike e Bwana.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, damu ya Yesu inayonena mema ikanene mema sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Watu wana mateso mbalimbali, watu wamefungwa, watu wanahitaji uponyaji, watu wanahitaji ukombozi e Bwana.
Mungu wa Mungu aliye hai, ukapite, ukatende mema, ukafungue kwa jina la Yesu Kristo.
Damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani ikapite sasa, ikapite sasa kwenye viwanja hivi.
Damu ya Yesu inayonena mema, inayofungua, inayohusha, inayoponya, ikasimame sasa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Utukufu wako Bwana ukadhihirike, ukaonekanike e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba Mungu hali ya hewa ikawe ni njema.
Baba, endelea kujitukuza, endelea kujidhihirisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunaomba kwa ajili ya vyombo, kwa ajili ya watu wa sifa, kwa ajili ya kila mmoja e Mungu ambaye Mungu amekanyaga kwenye viwanja hivi, na wengine Mungu amekosa kibali siku ya leo, kaseme nao Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba na kuamini, amen.
Mungu jitukuze, Mungu jidhihirishe, Mungu jidhihirishe kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Amen. Tumpe Bwana makofi na vigelegele. Hebu ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Mwambie jirani yako, jiandae kushughulikia milango. Hebu mshike mkono, mwambie jiandae kushughulikia milango. Kabla mchungaji hajaja kutuombea na kubariki ili uende kwa amani, mahubiri yatakayoendelea hapa uwanjani hata ya leo, ukiingia kwenye YouTube utayaona, ili pale tulikoishia tuendelee kesho. Ukiingia YouTube ukaandika Huduma ya Kufunguliwa Tanzania, haya mahubiri ya leo utayapata.
Baraka zako na neema yako Mungu iende pamoja nasi tunapotawanyika. Nguvu zako zitutangulie, amani na furaha tuliyoacha manyumbani mwetu tukaikute. Sifa na heshima ni za kwako Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, kwa jinsi ambavyo umemtumia leo. Bwana, tunamweka tuna mikononi mwako kwa siku ya kesho, ukaandae chakula kizuri kwa ajili yetu. Sifa na heshima ni za kwako Bwana, katika jina la Yesu, amen.